Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuko katika kitabu ilmi, chuo cha ilmu. Anasema wa Nabii Musa radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Nabii Musa al-Ash'ari, Mwenyezi Mungu amwie radhi, jina lake Abdullah bin Qais huyu. Qal, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi kamathali ghaithin asaba ardan, mfano wa lile ambalo alilonitumilizia mimi Mwenyezi Mungu kwa jambo kama hilo, yani akanipeleka kunifanya kwamba mimi ni mtume, min alhuda, kutokana na uongofu, wal ilmi, na ilmu, kamathali ghaithin, kama mfano wa mvua, asaba ardan, mvua hiyo imepata ardhi, fakanat minha taifatun, ikawa katika ardhi kama ile kuna sehemu tayyibatan, nzuri, qabilatil ma, imepokea maji, imepokea, faambatatil kalaa, ikaotesha chakula, kala majani yale chakula, sawa eh? Wal ushba, alkala chakula, yani malisho yale ya wanyama, almar'a, wal ushba, na nyasi, alkathira, nyingi. Wakana minha, na ilikuwa katika ardhi kama ile ajadibu, chaka, mfahamu, yani ukame. Amsakatil ma, ardhi ile kazuia maji. Fanafaa Allahu biha nasa, akanufaisha Mwenyezi Mungu kwa ardhi kama ile, wanufaisha watu. Fasharibu minha, wakanywa katika ile ardhi, maji mezuia, sio wakapata maji mena. Wasaqau, wakanywesha wanyama wao. Wazarau, wakalima. Wa asaba taifatan minha ukhra, pia mvua ile ikapata katika pande nyingine ya ardhi ile ile ardhi ile, lakini upande mwingine minha, katika ardhi ukhra, upande mwingine. Inma, hakika si lengine, inma, hakika si lengine, hiya ardhi hiyo ya upande mwingine huo, qi'anun, ardhi ambayo nyororo, manake haikubali maji kukaa, kama inateleza, kama kuna mawe maji yanapita, haikubali kukaa, hainyonyi maji ile ardhi. Wala tumbitu kalaa, wala ile ardhi haioteshi ikaotesha chakula. Fadhalika, basi hilo we mathalu man faquha fi dinillahi, mfano wa yule ambaye aliyefahamu akajifundisha fiqihi elimu hii katika dini ya Mwenyezi Mungu, wanafaahu na wanafaahu ma ba'athani Allahu bih, ikamnufaisha yeye kile ambacho amenitumilizia mimi Mwenyezi Mungu kwa kitu kama hicho, ikamnufaisha ay mina sharia, tukana sharia, ikamnufaisha al-gharra. Fa'alima, akajua, wa'allama, na akafundisha watu. Wa mathalu man, na hiyo mfano hiyo ardhi hizo mbili hizo, Sasa anafanya anaeleza sasa kinyume chake katika watu.
Kama yule ambaye aliyachukua haya nilikuja nayo mimi akamnufaisha, akajua na akafundisha watu. Kama ile ardhi imepokea maji, ikatoa yale maji, watu wakapata maji, ardhi ile ikaotesha miti, mimea, chakula ikapata chakula, maji yale watu jamaa wakaonyesha wanyama wao, wakalima, wakapata mazao. Basi ndio kama huyu mtu Mwenyezi Mungu amemnufaisha kwa kile alichomtumilizia nacho Mtume sallam kutokana na elimu ya sheria, akaichukua akaifanyia kazi, akanufaisha na watu naye. Sawa? Wa mathalu man, na mfano wa mtu ambaye lam yarfa bidhalika ra'san, hajainua kwa hilo kichwa kabisa. Hajainua kichwa. Ra'san kuna kukata moja kwa moja. Naam. Naam. Hajainua kichwa chake ra'san, au mathalu man lam yarfa bidhalika ra'san, mfano yule ambaye lam yarfa bidhalika, hajainua kwa hilo ra'san. Mbona walam yaqbal huda Allah, hajakubali uongofu wa Mwenyezi Mungu, alladhi, ambao ursiltu bi, ambao nimetumilizwa nao. Muttafaqun alayh. Hii wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'san, hii ibara hii nitaiwacha sifasiri mpaka nipate hakika yake. Maana inaweza kuwa imekusudiwa labda hajainua kichwa chake, sijui kwa kusudia vipi hajainua. Mathalu man, mfano yule ambaye lam yarfa bidhalika ra'san, hajainua kichwa. Ra'san kuna kukata ra'san maana kabisa, maana kufanya chochote maana. Tutakuja kutizama hii ibara iko katika mapito gani hapa, haijanikalia sawa bado. Walam yaqbal huda Allah, hajakubali uongofu wa Mwenyezi Mungu mtu huyo, alladhi, uongofu ambao ursiltu bihi, nimetumilizwa nao. Muttafaqun alayh. Ndio mfano wa hiyo ardhi mbili. Ardhi moja imepokea maji kanyonya, mimea kaota, miti kaota, maji yakakaa ndani, zikatoka chemchem au kama ni visima au ni mito, watu wakapata maji wakanywesha wanyama wao, imeleta manufaa ile ardhi. Sasa mfano ardhi kama hii ni yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemnufaisha kwa kile alichokuja nacho Mtume sallam katika sheria, baada ya kujua, kisha naye akawafundisha na wenzake. Na mfano ile ardhi inakuwa maji haikai, ardhi nyororo, maji yanapita tu, qi'an, ardhi ambayo haina kukubali maji kukaa, maji yanapita tu, hainyoji. Huu ndio mfano mtu ambaye amekataa uongofu, hajaukubali, hajakubali alikuja nayo Mtume sallam. Ana mifano mingi Mtume sallam sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa ndani ya sherehe ndio akasema hadithi ambayo kana Abi Musa al-Ash'ari, Mwenyezi Mungu amwele radhi, jina lake huyu Abdullah bin Qais, qala, amesema qala Rasulullah sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, mathalu ma ba'athani Allah bihi min al-huda, mfano wa yale ambayo amenitumiliza Mwenyezi Mungu mimi kwa mambo kama hayo katika uongofu, huwa karrushdi warashadi, ndio hiyo alhuda, karrushdi warashadi dhiddu dhalali, kinyume cha upotofu, ndio uongofu. Walilmi, na ilmu huwa sifatun tujibu miqdara la yahtamilu naqid, ay sifatu dhalika alajiba allati ligharabatiha sarat kalqissa. Kama thali ghaithin, kama mfano wa mvua, asaba ardhan, mvua ile imeteremka imepata kwenye ardhi, fakanat minha taifatun, ikawa katika ardhi kama ile kuna pande sehemu Tayyibatun, nzuri. Qabilatil maa, sehemu ile imepokea maji, imekubali. Fasharibatu, ikanywa yale maji. Faambatatil kalaa, ikaotesha chakula bifati wale, ay almar'a, malisho wale wanyama. Walushba walkala, ndiyo chakula pia, nyasi zile, malisho ya wanyama. Lakini huwa alkala arrutabi, malisho mabichi, nyasi mbichi zile. Na mar'a inaweza kuwa malisho makavu. Wanyama wanapenda malisho makavu, nakuta wale wanapewa mabua wale makapi, nakula ng'ombe vizuri yale malisho yao yale, ng'ombe, mbuzi, ndoo. Sasa na ushbu ni malisho yalikuwa mabichi, nyasi bado ziko mbichi. Tofauti yake alipotenda na sherehe. Alkathiri, tena malisho yakatoka, chakula kingi kimetoka. Naam. Wakana minha, na ilikuwa katika ardhi kama hiyo ajadibu, ay ardhu la tanbutu kala, ardhi ina ukame, haioteshi chakula, lakini Mwenyezi Mungu kajalia siku hiyo kafanya amri yake, ardhi ikapokea maji na ikaotesha na watu wakapata maji. Tayib, ndio nasema ndio ajadibu. Wakana minha ajadib, maana ardhi ilikuwa la tumbitu kala, ilikuwa haioteshi chakula. Fasiri wakila tumesema hiya allati tumsiku alma, ni ile ambayo ardhi inazuia maji. Fala yusri ilayhi an-nudhub. Naam, haifanyi haraka kudondomea maji yake chini, kudidimia. Itanyesha mvua, lakini maji yanakaa juu, yanakwenda kidogo kidogo, mfahamu eh? Lakini kuna ardhi ikinyesha mvua inanyonya tu. Kama sisi hapa ardhi yetu inanyonya maji vizuri sana. Mashamba kunatemka mvua kubwa kweli kweli, hakuna maji kokote yaliyotuama katika ardhi. Kuna maji pale anakuwa kuna mafuriko. Safari donge maji, mafuriko donge, mafuriko chani au mafuriko sijui sehemu yote Bwera wapi, hakuna mafuriko. Mafuriko ni maji, kuna mito maalum inajaa maji, alafu hayo yanapita, yanazuia siku moja mbili basi. Yote ni neema ya kisima hichi kinameza maji kweli kweli, yanakwenda wapi maji yale? Mvua nyingi sana inateremka bwana, mvua nyingi zinateremka, alhamdulillah. Basi kuna ardhi ikinyesha mvua hainyonyi maji, ndio kama hizi ardhi za bara Arabu, tastaajabu wewe. Ikinyesha mvua na kwa balaa, yanateremka maji majabalini huko, haya yanapita mitani sasa. Basi anasema wakana min ajadibu amsakat alma, amezuia maji. Fanafa Allah biha nasa, maji ile ardhi imezuia maji, akanufaisha Mwenyezi Mungu kwa ardhi kama ile, kuwanufaisha watu. Ay bas bisababiha, kwa sababu ile ardhi. Almusabbib ni yeye Mwenyezi Mungu, ile ardhi ni sababu. Fasharibu minha, wakanywa maji katika ardhi kama ile. Wasaqau, wakanyesha wanyama wao. Mawashihim, hapa kwangu wasaqau kwenye matni mawashihim haikuandikwa, kwani ipo mawashihim, imo ndani ya sherehe. Wasaqau mawashihim, wakaonyesha wanyama wao, wakaonyesha maji wanyama wao. Wazarau, na wakalima. Naam, hii kadhaa inda al-Bukhari, kwa Imam Bukhari. Walladhi fi jamii nusakhi Muslim, na katika nuskha za Imam Muslim zote. Waraau, badala kwa wazarau ikaandikwa waraau, wakachunga. Birai, kwa re, ay min alrai, wakachunga. Qala musannif al-Imam Nawawi rahmatullahi amesema wakilahuma sahih. Ukisema wazarau wakalima, waraau wakachunga nyama, zote ziko sawa sawa, manufaa yanapatikana. Kama wamelima maji yamepatikana, wakabandia wakamwagilia kwenye mashamba yao, Ni kama waraau wakachunga wanyama wao, wanyama wamechungwa wakapata malisho, wakapata maji, yote manufaa yanapatikana. Naam. Naam. Wa asaba taifatan minha ukhra, mvua ile kapata katika sehemu nyingine, taifa yani sehemu nyingine minha katika ile ardhi ukhra ile kwa nyingine, sehemu nyingine ikapata maji. Inma, hakika si lingine, hiyo sehemu nyingine ardhi hiyo qi'anun, ardhi iliyokuwa haizuii maji, kinyesha mvua maji juu juu, hayo maji yanapotea, yanakwenda zake upande mwingine, hakai pale au yanakaa juu, hayanufai chochote. La tumsiku maa, ardhi haichukui maji, likaunia ramalan, kwa sababu mna mawe pale, mfahamu Ramala, mna viji mawe madogo madogo, maji yatakwenda wapi chini? Hamna. Wala tumbitu kala, wala ardhi kama ile hayoteshi chakula. Lidhalika fadhalika, basi mfano huo mathalu man faquha, mfano yule ambaye aliyefahamu. Inasoma faquha na faqiha bidhammi alqafi ala almashhuri wa qila bikasri, wakasema faqiha, wakad ruya bilwajhaini, imepokewa kwa zote mbili, faquha na faqiha. Walmashhuru dhamm, mashhuru inatumika kwamba ni faquha. Qalahu almusannif, Imam Nawawi kasema hivyo. Basi fadhalika mathalu man faquha fi dinillah, mfano wa yule ambaye amefahamu amejifundisha katika dini ya Mwenyezi Mungu. Ai swara alima, amekuwa mwanachuoni bishar'iyati, mwanachuoni hasa wa kisheria. Wanafahu ma ba'athani Allahu bih, ikamnufaisha yeye ma yale ambayo ndo faili ikamnufaisha yeye ma yale ambayo ba'athani Allahu bih, amenitumiliza mimi Mwenyezi Mungu kwa jambo kama hilo. Ai mina sharia, kutokana na sharia al-gharra, sheria iliyokuwa safi nyeupe yenye kung'ara. Faalima, basi akajua katika hiyo sheria. Waalama, akafundisha watu wengine. Wa mathalu, huyo ndio mfano kama ile ardhi iliyokubali kupokea maji. Wa mathalu ma, na mfano mtu ambaye lam yarfa dhalika ra'san, ibara imenipa tabu. Wa lam yaqbal huda Allah, hajakubali uongofu wa Mwenyezi Mungu, alladhi ursiltu bi, ambao nimetumilizwa nao. Qala al-musannif, Imam Nawawi rahmatullah alayhi amesema, maana alhadithi, maana ya hadithi, anna al-ardha thalathatu anwa'in, ardhi kwa sampuli tatu, ardhi kwa sampuli tatu. Wakadha nas, na pia watu wako sampuli tatu, watu pia kwa sampuli tatu. Imam Nawawi anasema fal awwal, sampuli ya kwanza, min al-ardhi, katika ardhi, yantafiu bil matar, inanufaika ile ardhi kwa mvua. Mvua ikiteremka ardhi inapata nafuu kweli kweli, inachukua maji, inaotesha miti, watu wanapata maji sehemu za kwenda kuchota maji kwenye machemchemi na mito au kwenye maziwa. Naam. Fayuhyi, basi ikainahuisha baada an kana maitan, au fayahya, ikahwika ile sehemu ile kwenye ardhi, baada an kana maitan, baada kwa ilikuwa maiti. Wayumbitu alkala, na inaotesha chakula. Fayantafiu bihi nnasu, wakanufaika kwa ardhi kama hiyo watu, wadawabu na wanyama, bishurbi, kwa kunywa, warai na kuchunga, wazari na makulima, kulima katika ardhi ile, wa ghairihim, na mengineyo hayo. Wakadha nau alawwal, na vile vile sampuli ya kwanza, minan nasi, katika watu. Kashika sampuli ya kwanza katika ardhi, kisha kaingia katika sampuli ya kwanza ya wanadamu watu. Yablughuhu alhuda, inamfikia yeye uongofu tupo, walilmu, na ilmu, fayahfadhuhu, anahifadhi uongofu ule anaoshika, kapata uongofu huo umemjia, kaushika, na ilmu kaipokea. Fayahfadhu, atahifadhi. Fayahya bihi qalbuhu, ukahuika kwa elimu na uongofu kama huo moyo wake, ukahuika moyo wake. Wa yaamalu bihi, akafanya amali kwa elimu kama hiyo au uongofu kama huo. Wayuallimuhu ghairahu, na akamfundisha elimu kama ile mtu mwingine. Fayantafiu, yeye akanufaika. Fayanfau, wayanfau, na akanufaisha. Fayantafiu, akanufaika yeye. Fayanfau, na akanufaisha. Sawa. Haya, nafaa amenufaisha, yanfau ananufaisha, intafaa Amenufaika. Yantafi, wananufaika. Sawa? Zijua zifinu kwa hazikubabaisha. Nafaa yanfau naf'an, na intafaa yantafiu intifaan. Haya, wasani, sampuli ya pili katika ardhi, min al-ardhi, katika ardhi, la taqbalu al-intifa'u, la taqbalu al-intifaa, haikubali kunufaika, fi nafsiha, ile ardhi yenyewe, lakini fiha faidatun, lakini katika ardhi ile kuna faida, wa hiya nayo imsakul ma, kuzuia maji, lighairiha, kwa mwingine, fayantafiu bihi nnas, watu wakanufaika. Ardhi haitoshi chakula, lakini maji imezuia. Ile maji kwa mvua imenyesha, wewe maji imezuia, watu wakaenda kwenye sehemu za maziwa, utakuta maji yamekusanya hapo, kwenye mito maji hapo, chemchem zinatoa, imeleta manufaa ile ardhi. Sawa? Naam. Wa yamsaku al-ma, kuzuia maji, lighairi, kwa jambo nyingine isiyokuwa kwa hiyo ardhi, fayantafi bihi nnasu wadawabu, watu wakanufaika kwa maji yale na wanyama wakanufaika. Wakadha nau thani minan nasi, vile vile sampuli ya pili katika watu, lahum qulubun wa'iyatun, wana nyoyo za kuhifadhi watu, wana nyoyo za kuhifadhi, nyoyo zao wanazihifadhi. Lakini laysat lahum afhamun, lakini wao hawana fahamu. Kwa elimu nyoyo zao zinahifadhi kwa kweli, lakini hawana fahamu. Haya, wala rusukhun lahum fil ilmi, wala wao hawana kuzama ndani ya elimu, wasio kaijua elimu kisawa sawa, hawamo katika habari hizo. Yastambituna bihi almaani, wakawa wanatoa ndani ya elimu kama ile maana ya elimu nyingi, wal ahkami, na kama wanazuoni wanavyotolea sina vitabu. Hawakuwa mfano kama hivyo wanazuoni kama hivyo katika kutoa maulumu ndani ya elimu zao, kutoa faida, wakatunga kitabu, wakatolea watu majauhari ya elimu, lakini hawa hawakuwa namna hiyo. Wala jitihad, wala hawana jitihad indahum, kwa wao, fi taat, katika taa, amejibweteka tu, hata katika taa pia hawana jitihada. Fahum, watu hawa, yahfadhunahu, wanahifadhi elimu, hata yatia talibun mutaatishun, mpaka anakuja mtu mwenye kiu, lima indahum, kwa kile walichokuwa nacho wao, fayantafiu bihi, yule mtu akanufaika nacho kitu kile kwake, kakaa nacho kitu hivi akitoa akawapa faida. Kaka hajui kama ana mali, hajui kama ana elimu johari zinaweza kuwa faida, kumbe kitu cha maana. Mpaka watu waje mchokonye chokonyoe, waambie bwana, vipi, nataka kitu fulani, hujasikia habari kitu hivi, hujaambiwa habari hivi. Wale tabiina walikuwa wafuatiliaji kweli kweli, wanachokonyoa chokonyoa kweli kweli masahaba. Umemsikia nini Mtume Mwenyezi Mungu? Wale mamake wanasema kwa shauku na joto la ndani ya roho yao kwamba imepita zama fupi tu hawakumuona Mtume sana. Basi wakimuona sahaba, jambo la kwanza wanamwambia, wewe bahati yako umekaa na Mtume sallam, umemuona Mtume Mwenyezi Mungu sallam, umesikia maneno yake, umekaa nyuma yake. Wale sahaba wasikutana na sifa, wanasema kweli nimesali nyuma yake muda mrefu, nimekaa naye sana, nimeshiriki naye vita, lakini umekuja wakati tena mimi nishakuwa dhaifu, lakini nitakupa nilichokuwa nacho katika akili yangu. Nishakuwa mtu mzima, kama Kabi alivyoeleza hadithi yake ya kukhalifu vita vya Tabuk. Sasa nafikiri hana mambo mengine na Kabi anayo. Sasa ndio mfano wa Kabi, kisa kirefu kweli kweli hadithi ya Kabi, ndio yeye anasema nishakuwa mimi hivi, lakini nitakuelezea. Basi mfano ipo sana kwa masahaba. Sasa watu wengine wanaweza kuona mambo ya elimu lakini hawajui kama wana vipi, mpaka watu wachukue kwa wao. Anataja hapa Imam Nawawi, huyu bahari kubwa bwana Imam Nawawi, Baharul Luji, anasema hata yatia talibun mutaatishun, mpaka aje mwenye kutaka ilmu, mwenye kiu, mwenye nyota, lima indahum, kwa kile walichokuwa nacho wao, fayantafiu bi, huyu mtu anakuja akanufaika na kitu kile. Fahaulai, watu hawa, nafau bima balaghahum, wamenufaisha kwa kile ambacho wao kimewafikia wao. Bima, kwa kile ambacho balaghahum, kimewafikia wao. Sawa? Ujue faida hapo na mafhumu ndio utakwenda nazo vizuri. Sauti bwana.
Mfahamu? Anasema ya ukitaka kuzungumza na simu nenda kutazungumza kwa faragha. Mfahamu? Basi fayantafiu hawa jamaa wakanufaika wao bihi, kwa kitu kile kilichoko kwa wale watu wanakuwa nacho. Nafau bima balaghum. Sasa anasema fahaulai, hawa watu waliokuwa wamekaa hawa walikuwa na vitu hivi hawajui kama wana vitu nafau wao, lakini wakanufaisha bima balaghahum, kwa kile ambacho kimewafikia wao wakanufaisha. Hiyo ndio kama ile ardhi ya pili imekaa haijaotesha kitu, lakini watu wamepata maji na wanyama wamepata maji, sawa. Wathalithi sasa, sampuli ya tatu hiyo, min al-ardhi, katika ardhi, asabakh allati la tumbitu, au asibakh, ardhi isiyootesha, wa nahwiha, ambayo na mfano wake. Fahiya la tantafiu bilmai, ile ardhi hainufaiki kwa maji, wala tumsikuhu, wala haizui maji, liantafia bihi ghairuha, akaja kanufaika kwa maji kama yale mwingine sio kwa ile ardhi, kama watu akaja kanufaika au wanyama, haizui maji. Maji mvua inateremka tu mzima, lakini maji yanapita tu, yanatoka baharini. Lakini baharini kuna wanyama huko lakini ndo ardhi haijachukua, sawa ardhi haijachukua bado. Wakadhaa vile vile athalith minan nas, katika watu basi, la qalba lahu hafidh, hana moyo wa kuhifadhi, wala fahma wa'i, wala hana fahamu pia kuhifadhi. Fa idha samia alilma, akisikia elimu, la yantafiu bi, hanufaiki nayo, wala yahfadh, wala yahifadhi, liyanfa, ili apate kunufaisha ghaira mwingine. Naudhu billahi min dhalika. Mungu asitujalie katika mtu huyu watatu hafai chochote, wujudu kal adam, kuweko kwake kama hayupo ardhini. Intaha min sharhi Muslim al-Muslim musannif mulkhasa. Asema kusha maelezo katika sherehe ya Imam Muslim ambayo sherehe ya Sahih Muslim ambayo yake mwenyewe Imam Nawawi. Imam Nawawi katika Sahih Muslim kaitia sherehe na faida kubwa. Afanya kazi kubwa huyu bwana. Haya mafungo sama wanachuoni alileta mifano hai kabisa, yote mifano kwa uzuri, kwa uwazi ya kueleweka mifano yake. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim. Anasema qad sabaka mashruhan fi bab al-amri bil muhafadhati ala sunna. Hadithi hii imetangulia, imetolewa sherehe katika mlango uliopita nyuma kwa wa kuamrisha mtu kuhifadhi juu ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Faida hadithi hii, qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi anasema wa fi hadha al-hadith anwa'u min al-ilmi minha daraba al-amthal wa minha fadlu al-ilmi. Anasema amepiga mifano, ndio hii tuliyosoma kwenye Dalil Falihina. Anasema wa minha fadlu al-ilmi wa ta'lim. Ndani hadithi hii kuna fadhila ya nini? Ya al-ilmu, mtu kujifundisha ilmu, mfahamu, wa ta'lim, na kufundisha. Ushajua haitoshi, pia mfundishe mwenzako. Wa shiddatul hathi alayhima, na ukali wa kuhimiza jambo mawili hayo, mtu atake yeye anufaike apate elimu, na akisha kupata pia atake kunufaisha wanufaishe wenziwe. Asikae tu na vitu unachokijua wewe kitoe usiku mchana, kitoe. Naam. Wala wa shiddatu hathi wa dhambi al-irad anil ilmi, pia hadithi inatukana kupanyongo, kudharau mtu akaipusa ilmu. Wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Huu ni mlango wa ilmu na fadhila zake. Wa an Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhu, hadithi inatokana na sahaba Sahal ibn Sa'd, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa sallam, qal, amesema li Ali radiyallahu anhu, kumwambia Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wa ardahu, ambia fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humuril na'ami. Muttafaqun alayh. Kaapa kiapo Mtume sallallahu alayhi wasallam pia Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu, ambia fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, Kumuongoa Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe mtu mmoja, khairun laka, ni bora kwako, min humrin naami, kuliko wanyama wekundu hawa. Katika wanyama hawa zamani Waarabu, katika wanyama wao mnyama akiwa mwekundu awe ngamia au ng'ombe au mbuzi, basi wanampenda sana, ndio mnyama alikuwa athman, mwenye thamani zaidi. Fahamu? Sasa hivi tatizama tena nyinyi wenyewe, kitu gani chenye thamani katika dunia yetu hii? Kingepigwa mfano, kingekuwa kipo wakati huo wampenda Mtume sana. Basi ukimuongoa mtu, Mwenyezi Mungu akimuongoa mtu mmoja, sababu ni wewe, akaongoka, sababu ni wewe, basi ni bora kuliko hawa wanyama wekundu hawa. Katika wanyama hawa ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Lakini zaidi kusudiwa ni ngamia. Ngamia akiwa mwekundu ni mnyama apendeza zaidi kwa Waarabu. Kama pia Mtume sana aliambia lima atahu raya, hiyo anasema nini? Lama atahu raya yauma Khaybar. Maneno haya Mtume sana mwambia sana Ali siku alipompa bendera ile, yauma Khaybar, siku ya Khaybar ile, wa arsalahu, akamtumiliza liqitalihim, kwenda kupigana na watu wa Khaybar kule. Wa amarahu, akamwamrisha an yad'uwahum awalan ila alislam. Jambo la kwanza akamwambia walinganie waingie ndani ya Islam, watoe shahada, wakubali kuingia, wamkubali Mwenyezi Mungu na Mtume wake sana. Wakishakufuata kuna neno, ndio akamwambia fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, kumuongoa Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe, wewe ndio sababu. Rajulan, mtu mmoja, wahidan, mtu mmoja. Atabi lidafi tawahumi anna almurada bi rajuli jins kadha fi tamratin, kaleta hii rajula wahidan maana takid, kama fi tamrati khair, tamrati Khaybar, tamratu khair min jarada, kama fi tamrati khairun min jarada. Khairun laka, ni bora kwako, min humri fasukuni bidhambi fasukuni naami fatateni idafat sifa almawsuf ay min al-ibli al-humri, ngamia wale waliokuwa wekundu wale, min idafati sifati limawsufiha, kinachosifiwa kile hakipo, manake min al-ibli al-humri, katika ngamia wale, ngamia waliokuwa mwekundu. Wa ya ashrafu amwali al-arabi, ndio katika mali tukufu za Arabu ni ngamia mwekundu ile. Akiwa na ngamia mwekundu ana mali kubwa kwa jamaa yule tajiri na ana mali nzuri kabisa. Falidha, kwa sababu hiyo, khussat bidhikri, amehusishwa ngamia mwekundu kwa kutajwa. Watafdhilu bihasbi ma inda ahli dunya min sharafia fi jumla. Anasema tafdhil na kule kufadhilishwa, bihasbi ma, kwa namna ambayo inda ahli dunia, kile kilichokuwa kwa hao watu wa dunia walichokuwa nacho, min sharafia, kutokana na sharafia kile katika dunia, fi jumla, katika jumla. Kitu gani hivi sasa sisi tunakifanya kitukufu? Kwa kwamba mtu akiwa na shamba kubwa au na nyumba kubwa au na gari kubwa, na magari humo yana thamani kuliko nyumba. Kile zao watu zilikuwa akili zimewatosha, anunua gari thamani ya nyumba, ikija kapinduka chini haina maana yote, kakosa nyumba, kakosa gari. Wallahi binadamu ana mtihani kweli kweli. Wa illa fala munasabata baina al-ardhi al-fani wa shay'u al-baqi, ikiwa si hivyo basi hasa hakuna kunasibiana kwa kitu chenye kutoweka mwisho wake na kitu chenye kubaki. Wal hadithu sabaka fi khutbatin kitab, hadithi imetangulia huko katika khutbatu kitab, muttafaqun alayh, kwa na Bukhari na Muslim. Kwa hivyo akajalia Mwenyezi Mungu mtu alikuwa asi, wewe ndio kwa sababu ikawa sababu akatoka kwenye maasia akawa mustaqim. Alikuwa mtu si Muislamu, wewe ndio kwa sababu ukamsilimisha, basi jua umefanya jambo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, jambo la khairi kabisa umefanya. Ikiwa ile hadithi moja tunasema adalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha jambo la khairi wa kama alilofanya. Je, hili wewe umemtoa mtu katika ubaya ukamwongeza katika uongofu, umemtoa katika ukafiri ukamtenda na Uislamu, Basi umefanya kazi kubwa. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kufanya kazi hizo. Tupate ujira ambao sio tunazisoma hadithi tukazisikia, mtu awajibike afanye mambo kama sio kwamba jambo limemhusu shekhe. Sio kupata kama hivi ujue kama ndo unataka ufanye na umeonja utamu kama kitu fulani imefanya, nimemkamata japo mtu mmoja nimemsilimisha katika uhai wako, mwe kusilimisha basi fanya juu chini msilimishe. Kaona jirani yako baniani, pambana naye mbaya silimu. Kama kuna goa, kuna Mkristo, pambana naye mpaka silimu, potelea mbali, msifahamiane lugha. Kila siku wewe unamtongoza. Kwa nini wewe unataka kusilimu? Muone huruma, msifanye msahara. Muone huruma, bwana wewe. Mungu yuko mmoja bwana, hakuna Mungu wawili wala watatu. Halafu tutakufa sisi, tutafufuliwa. Umrae usimpe nafasi, mtie dhiki mpaka awe halali uzuri kwake. Wewe siku unaelekeza kule kwenye hodhi, unaelekeza mimi. Haya. Wa anhu pia inatokana wa Abi Huraira, Na meingia kitabu cha pili, hadithi imekusha hapo. Wa Abdullah ibn Amr ibn al-As, au sio? Hiyo hadithi pia tushatangulia nyuma, ushatuliwa sherehe. Zinajirudia kutokana na mnasaba pahala tu. Hapo nazungumza habari ya ilmu na hii ni pahala pa kumuongoza mtu. Wa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhuma, inatokana na Sayyidina Abdullah bin Amr ibn al-As, yeye na babake wote ni maswahaba, radhi Mwenyezi Mungu ziwashukie juu yao. Anna Nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema balighu anni walau aya, nifikishieni mimi japo aya moja. Japo aya moja, wewe umejua maana yake, mfundishe mtu ajue. Utakuwa umefanya jambo kubwa. Umeshika hadithi ndio umefanya kazi wewe. Balighu anni walau aya, nifikishieni mimi japo aya moja, mfundishe mtu. Wahadithu an bani Israila wala haraja, wahadithu, nazungumzeni, an bani Israila, an bani Israila, kutokana na bani Israila, wala haraja, wala kuna makosa, kuna madhambi. An bani, maana yake vipi? Hapa nakuja nyuma kwanza. Alafu akasema nini? Waman kadhaba alayya mutaammidan, na yoyote alionisudia mimi uongo, falyatabawa maq'adahu minan nar, aandalie makalio yake kwamba atakwenda kukaa ndani ya moto. Naudhu billahi min dhalik. Mtu akamzulia uongo Mtume kwa maksudi sallallahu alaihi wasallam. Maana akasema mutaammidan, alikusudia sasa. Sio kasema uongo hajakusudia, kakusudia sasa kumzulia Mtume sana uongo. Basi Mtume akamwambia aandae makalio yake kwenda kukaa ndani ya moto. Maana huyo ni mtu wa motoni kwa ufupi. Rawahu al-Bukhari, hadithi hapo kama Bukhari. Namzulia Mtume wa Mungu bwana. Sio mtu mwingine, Mtume wa Mungu. Balaa kweli kweli. Ushakumzulia uongo mtu huyo, maana yake unakusudia wewe kupotosha umma. Mzulia jambo ambalo hakufanya au hakusema. Hatari kubwa hiyo. Asi anasema wa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma. Hadithi inatokana na Abdullah bin Amr ibn al-As, Mwenyezi Mungu awalie radhi, anna Nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema balighu anni walau ayatan, nifikishieni mimi japo aya moja. Anasema amru ala alwujubi alkifai, hii amri ya wujubu alkifai, ya kutoshelezeana. Wakifanya baadhi watapata thawabu pekee yao waliofanya kufikisha hizi. Kama watu wakawa wanatafsiri Qur'ani, leo ndani ya mji watu wamekaa hakuna kutafsiri Qur'ani, watapata dhambi watu wote. Kwa nini watu wao ukaa hakuna mtu anafasiri aya za Qur'ani za Mwenyezi Mungu? Lakini akitokea mtu mmoja anasomesha darasa za tafsiri, watasalimika watu, na yule anayesomesha atapata thawabu yeye, na watu kuwa wanamsikiliza na watapata thawabu za kusikiliza na kupokea. Ndio anasema amru ala alwujub kifai anni walau aya. Qala Baydawi lam yaqul walau hadithan lianna al-amra bitabligh al-hadith yufhamu min hadha bitariq al-ula fa inna al-ayati ma intishariha wa kathrati hamalatiha wa takaffala Allah subhanahu bihifdhiha wa sawniha an ad-daya'i wa at-tahrif idha kanat wajibat at-tabligh Fal ahadithu allati laysa fiha shay'un mimma dhukira aula bidhalik. Al-Imam Baydawi rahmatullah alayh hakusema Mtume sana nifikisheni mimi walau hadithan, japo hadithi moja, asema aya sawa, kwa sababu lianna al-amra bitablighi al-hadithi, kwa sababu amri ya kufikisha hadithi, watu ziwafikie hadithi, yufahamu, inajulikana, inafahamika hii. Min hadha bitariki al-ula, kwa tarika njia ya kwanza hiyo. Vipi yani tariki al-ula? Sijui kukusudia nini tariki al-ula. Fa inal ayati, hakika aya, maantishari, pamoja na kuenea kwake, kutawanyika kwa watu, wa kathrati hamalatiha, kuna wengi waliokuwa wamehifadhi hizi aya za Qur'ani. Watakafala Allah subhanahu bihifdhiha wa suniha ani dhayai, Mwenyezi Mungu kadhamini hii Qur'ani haitopotea. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kadhamini Mwenyezi Mungu Qur'ani hii hakuna kugeuzwa wala hakuna kupotea, mpaka atake mwenyewe. Sasa basi ataiondoa. Anasema fa inal ayati, hakika aya, ma intishariha wa kathrati hamalatiha wa takaffala Allah subhanahu bihifdhiha wa suniha ani dhayai wa tahrifi, Mwenyezi Mungu kadhamini kuhifadhi hizi aya, yani Qur'ani yote, wa suniha, na kuhifadhi, ani dhayai, kupotea, wa tahrifi, na kugeuzwa. Idha kanat wajibatan litabligh, ikiwa ni wajibu basi vitu kama hivyo Mwenyezi Mungu kadhamini havitopotea, lakini lazima watu wafikishe japo walau aya watu wafikie. Nini maana yake? Basi fal ahadithu allati laysa fiha shay'un, hadithi ni vitu ambavyo vinaweza zikapotea mara moja. Qur'ani Mwenyezi Mungu kadhamini, hadithi zinaweza zikapotea mara moja, watu wasizione hadithi ziko wapi. Lakini aya na Qur'ani, hizi aya za Qur'ani, maana Qur'ani yote kijumla Mwenyezi Mungu kadhamini, sasa iko wazi ndani ya Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidh, itahifadhiwa. Kuhifadhiwa kwake sio hii, itakuweko kwa watu, watu watakuwa nayo, wamehifadhi, wanaifanyia kazi. Naam, basi hadithi sasa, basi hadithi basi ikuwa Qur'ani ni hivyo, basi fal ahadithu allati laysa fiha shay'un mimma dhukira aula bidhalik, hadithi ni bora zaidi, basi ni zaidi watu wasifikishe kwa watu. Ikiwa Mtume akasema balighu anni walau aya, basi hadithi ni aula, kwa sababu Qur'ani haiwezi kupotea mpaka Mwenyezi Mungu hapo akitaka kuchukua. Hadithi ndio zifikishwe, watu wafikishe, watu wajue maneno ya Mtume, kwa sababu ndani ya hadithi kuna kuweka wazi Qur'ani kafahamika. Bila hadithi za Mtume haiwezekani kufahamika Qur'ani. Kwa hivyo hadithi ni muhimu sana. Ndio kwa maksudi wanazuoni wakiweka madarasa ya hadithi msikitini, basi zisipotee. Basi kitabu cha hadithi, hadithi nyingine utasikuta hadithi nyingine zinajirudia, lakini utasikuta na nyingine mpya za maajabu maajabu. Utasema Mtume kasema hivi, Mtume kafanya hivi, Mtume kaamrisha hivi, Mtume kakataza hiki. Elimu kubwa bwana. Basi wanasema wahadithu an bani Israila, zungumzeni kuwazungumza hawa bani Israila. Sawa eh? Anasema Isu Sariani li Yaquba, Israil ni jina la Kisariani la Yaqubu, maanahu Abdullah. Israil ni jina la Nabiullahi Yaqub ya lugha ya Kisariani, anaitwa Israil. Banu Israil, watoto wa Israil. Israil ni nani? Ni Yaqub. Sawa? Jina yake Abdullah, maana yake Israil maana yake ni Abdullah. Wala haraja, wala kuna ubaya. Qala ulama, wanazuoni wamesema maanahu nini? Maana kusema hivi Mtume wahadithu an bani Israila, nini maana yake? Ndio anasema qala ulama, wamesema wanazuoni maanahu, maana yake wala dhiqa alaikum, wala dhiqa alaikum, hakujatoa dhiki juu yenu, fi tahadithi anhum, wazungumza bani Israila, liannahu kana taqaddum, kwa sababu ilikuwa taqaddama minhu sallallahu alaihi wasallam az-zajra, imetangulia kutoka Mtume sana, imetangulia kutoka Mtume sana az-zajru, kukemea, anil akhdhi anhum, Mtume kakemea msije mkachukua elimu zenu kutoka kwa Bani Israila. Hawa na kuchanganya halali wamefanya haramu Na haramu imefanya halali katika vitabu vyao vya Taurati na Injili. Mtume kakemea usichukue kitu kutoka. Alikemea mwanzo. Wanadharu fi kutubi, na kuangalia katika vitabu vyao, thumma na kuangalia ndani ya vitabu vyao pia mkatazo. Thumma hasulat at-tawsi'atu fihi, kisha kupatikana ukunjufu. Waqila maana la haraj la tudayiqu sudurakum bima tasma'una anhum, msivitie dhiki nyoyo zenu kwa kile mtakachokisikia kutoka kwa Banu Israila. Min al-aajibi, mambo ya ajabu. Fa inna dhalika qad waqa lahum kathira, hakika kwani ametoka kwao mengi. Waqila la haraj, nini maana haraj? Fi an la tuhadithu anhum, kuzungumza kutoka kwao mkapokea kitu. Lianna qawlahu awalan hadithu sighatu amrin taktadhi alwujub, kutokana na neno lake Mtume sana vile alivyosema hadithu an bani Israila, hii kama ni sigha ya amri inayopelekea ni wajibu. Fa ashara ila adami alwujub, kisha akaashiria kwamba hii si wajibu. Maana amra fi lilibaha, vile vyosema wala haraj, ikajulisha kwamba hii amri ni lilibaha. Ibaha ukitaka utazungumza kutoka kwao, uchukue kitu kwamba umepokea kitu alafu mkaona kizungumza, ukitaka pia msipokee, hutodhurika kama hujachukua kitu kwao. La haraja fi tarki tahdithan, hakuna makosa. Waqila la haraja ala haki alfadhihim almustabshiati nahu qawluhum idhhab anta wa rabbuka faqatila. Mwenye kutumia haki akatolea hikaya kutokana na maneno yao, kama alivyomwambia Nabii Allah Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako mkapigane. Wa qawluhum, na neno lake, neno lao, ij'al lana ilahan, tujalie sisi. Waqila maana yote, mtu akiwa anatolea hikaya kwa Banu Israili wamesema hivi, na wewe ukawa unasimulia ukasema kama alivyosema Banu Israili walimwambia Nabii Musa, idhhab anta wa rabbuka, haya maneno kufuru, lakini wewe ukawa unatolea hikaya, kuna ubaya, kwa sababu Qur'ani imetolea hikaya, imesimulia namna walivyosema kumwambia mtume wao idhhab anta wa rabbuka faqatil. Sasa wewe ukiwa unasema unatolea hikaya, itakuwa unafanya makosa, si makosa. Kila hiyo nyingine ila haraja, sawa? Ina maana chungu mzima. Au hii ij'al lana ilahan, tujalie sisi tuwe tuna Mungu. Natolea, hebu nenda kasema nao usifanye fujo. Kwanza mtu anasababisha kutukana. Haya, waman kadhaba alayya mutaammidan, na yoyote ambaye amenizulia mimi uongo, falyatabawa maq'adahu minan nar, aandae makali yake katika moto. Mwenye kumzulia Mtume sallallahu uongo aandae makali yake kukaa ndani ya moto. Hatari kubwa hii. Anasema fihi dalilun, na kuna dalili katika maneno haya, ala anna alkadhiba alayhi sallam min alkabairi, kwamba yeyote anayemzulia Mtume sallam uongo ni katika madhambi makubwa. Kama kuna mtu anamzulia Mtume sallam uongo, basi katika kabairi, madhambi makubwa. Bali hukia an walidi imam alharamain, bali pamesimuliwa, pametolewa hikaya kutokana na babake wa Imamu al-Haramain. Imamu al-Haramain, imamu huyu Muhammad al-Juwaini, shekhe wa Imamu Ghazali rahmatullah alayhim. Basi baba yake kasema huyu ana faila dhalika. Hivyo akataziki huyu mtu hapo. Ana faila dhalika, anasema mwenye kufanya hivi baba yake Imamu al-Haramain, anasema mwenye kumzuilia Mtume sallam uongo, mukhalladun fi nari, ataikwa milele motoni, naudhu billahi min dhalik. Albatta, tena kwa kukata, hakuna shaka hata kidogo.
Maana huyu kaingia katika anga za Mungu kumchezea mtume ambaye ashraful khalqi, ndio mtume bora katika mitume yote. Alafu yeye akamchezea shehe, anasema alifanya mtume au alifanya, alisema alichokifanya kwamba ni uongo. Allahu akbar. Au sio kukanusha, akamzulia, kasema hivi mtume sallam, au kafanya hivi mtume sallam, au kaamrisha hivi mtume sallam, au kakataza hivi mtume sallam, kumbe hakufanya vyote, akamzulia mtume. Sasa huyu baba yake Imam al-Haramain anasema mtu huyu atawekwa motoni milele tena albatta, hapana shaka kukata kabisa, milele atakuwa motoni. Anasema uhumila ala man yastahillu dhalika, na pia imechukuliwa kwa yule ambaye anahalalisha kwa hilo, au ala annahu zallat qalam, kwa yule ambaye anahalalisha ule uongo kumzulia mtume, au ala annahu zallat qalam, kalamu imeteleza. Vipi sikufahamu kalamu imeteleza? Lakini kalamu kaandika kimakosa, sikufahamu ibada. Anasema jumlatu alhawabia talabia lafdhan khabariya, maana faqad hayya maq'adahu minan nar. Huyo mtu manake sio nini kwamba utaona kama ni amri aandae, manake anasema nini? Manake faqad hayya maq'adahu minan nar, mwenye kumzulia uongo mtume kwa maksudi, basi yeye mwenyewe kayaandalia makazi yake ndani ya moto, kwa makalio yake akakae ndani ya moto. Naudhu billahi min dhalik. Ndio manake. Rawahu al-Bukhari wa rawahu Ahmad wa Tirmidhi rahmatullah alayhim. Hadithi hiyo imepokewa na hao. Na faida hadithi hii, fihi al-amru bitablighi hadha ad-din. Katika hadithi hii kuna amri ya kufikisha hii dini. Kula hasbin kudrati, kula hasbi kudrati, kwa namna ya uwezo aliokuwa nao mtu, wastitaati, na kuweza kwake. Wa fi, na ndani hadithi hii al-idhnu bitahdithi an bani Israila bimithli ma warada fi al-Qur'ani wal hadithi sahih, kwamba pia kuna idhni imetolewa kuzungumza yale yanayotokana na Banu Israila, kwa mfano yale yaliyokuja kutokana na Qur'ani na hadithi zilizokuwa sahihi. Wakizungumza inakwenda sambamba Qur'ani kama ilivyoeleza, haijapingana na Qur'ani. Wamezungumza inakwenda sambamba na hadithi za Mtume, haijapingana nazo. Basi tukipokea tunaweza kuwapokea mazungumzo yao na tukawazungumza Banu Israili. Tayib. Wa fina, ndani hadithi hii alwaidu shadidu, kuna makemeo makali liman hadatha ani nabii sallam, liman hadatha ani nabii sallam kidhban, kwa yule ambaye anamzungumzia Mtume sallam uongo, akamzulia uongo Mtume Mwenyezi Mungu sallam. Kuna makemeo makali sana, makemeo ndo hayo, ambaye mwenyewe atakuwa amejiandalia makali yake katika moto, na billahi min dhalika. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Na sisi tutafikia hapo, wallahu wa rasuluhu a'lam. Yani bado mlango ni mrefu, unataja fadhila za ilmu. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.